Mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha Mkombozi Wine ambao ni wazalishaji wa Mvumi Wine, Mwanga Chibago, ameiomba serikali iwaunge mkono katika kuongeza thamani kwenye zao la zabibu. Chibago amesema hayo wakati wa hafla ya uzinduzi wa kiwanda hicho kilichopo Mvumi mkoani Dodoma.
Ambazo hakika kwa mwaka 2022 ilikuwa ni changamoto kubwa sana ambayo ilikuwa addressed kitaifa na viwanda vingi vilikuwa vichukui zabibu, na kwa hiyo kwa kushirikiana na wakulima wenzangu, mimi kama mkulima ambaye nilishakutana na changamoto hii ya kupoteza karibu tani 20 shambani, ilikuwa ni wakati mzuri wa kuungana na wakulima wenzangu sasa kuongeza nguvu na kwenda kwenye uchakataji. Na kwa hiyo tukafanikiwa kuungana na wakulima wenzangu kwa kupitia kuunganisha nguvu ya pamoja, kununua kreti, lakini pia kununua matenki ili kuweza kuhifadhi mchuzi. Na kwa namna hiyo lengo la kwanza ilikuwa ni kuokoa zabibu ambazo zilikuwa kupotea shambani. Lakini lengo la pili sasa ndio tutafute mnunuzi wa mchuzi. Na kwa kweli hatua ya kwanza tulifanikiwa, na hatua ya pili ya kutafutia mnunuzi tukampata ambaye ni Jeko Company Limited. Na kwa sasa msimu wa 2023 na kwa kweli tumepata tena kuhudumia karibu tani 362 ambayo zimetoka kwenye tarafa nzima ya Mvumi, na takribani tuna wakulima 200 ambao tumewahudumia. Na kwa kweli tunaona tumeshiriki vizuri kwenye kuitekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ili kuweza kutatua changamoto za wakulima. Na sisi ombi letu kwa serikali itutazame kwa jicho la pili, kwa sababu sisi ni wadau tunaoisupport serikali. Nyuma yangu ninapozungumza hapa na wakulima 200 ambao kwa takriban nimewasevu tani 362. Nikijumlisha kwa misimu yote miwili ni tani 500 na point ambazo huenda zingepotea mashambani. Hivyo tunaomba serikali ituunge mkono sasa katika kuongeza thamani kwenye zao la zabibu. Leo tuna changamoto ya vifaa vya kisasa ambavyo sasa tunahitaji kwenda kwenye ushindani wa soko la dunia. Ili twende, tunahitaji vifaa vya kisasa, tunahitaji wataalamu, tunahitaji ushirikiano wa kutosha na serikali, hasa pale ambapo tunakutana na changamoto. Tusionekane maadui, bali tuonekane kwamba sisi ni wadau tunaosaidia kuitekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Na kwa hiyo nishukuru kwanza serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo amekuwa karibu na wakulima na hasa kupitia Benki ya Kilimo, lakini pia na kushirikiana na taasisi za kibenki ambazo ziko wamewekeza fedha kwa ajili ya kuwasupport mkulima.
Awali mgeni rasmi kutoka shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO, Mhandisi Nyangusi Meitalami ameeleza kuwa
Hapa kwa ajili ya kuzindua kiwanda chetu cha Mkombozi, na sisi SIDO ni wadau wa viwanda. Kazi yetu kubwa ni kuhamasisha viwanda. Kwa hiyo ni furaha yetu tukiona viwanda vinaanzishwa kwa lengo la kutatua changamoto mbalimbali za wananchi na kuongeza thamani kwenye mazao yetu. Nimshukuru pia mkurugenzi kwa kutualika na kwa kunialika kuwa mgeni rasmi katika tukio hili ambalo ni uzinduzi wa kiwanda cha usindikaji wa mvinyo, na ni ubunifu kuzindua kiwanda hichi kwa lengo la kuhamasisha wananchi kutumia zao letu kuwa wa kwanza kabla ya kwenda nje. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana na kinasaidia hata kwenye kutatua ile sehemu ya soko. Niwashukuru wananchi wote ambao mmetuunga mkono kwenye kiwanda chetu cha Mkombozi kwa lengo la kuongeza tija kwenye mazao ya kilimo. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kuonyesha nia na kuhamasika kufika hapa kuona uzinduzi wa kiwanda hichi.
kwa upande wa diwani kata ya Mvumi Makulu ambaye pia ni mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Chamwino, Edison Mdonondo amesema.
Pongeze sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan. Ni mama ambaye anatupa kipaumbele sana vijana, anatupa kipaumbele sana wakulima, anawasaidia sana wakulima kama hawa ambao wana viwanda sasa vidogo vidogo. Anatoa wito mkubwa sana kwenye mabenki yote Kwa kukopa kwa asilimia ndogo ambayo ni 9% kwa mkopo wa agro business. Na mkopo huo unawasaidia sana hawa wakulima wetu, kwa sababu wakishakuwa wamekopa wanadhaminiwa na yule mwenye kiwanda. Wakishadhaminiwa mwenye kiwanda wanapata hela za kuweza kufanyia kazi zao ndogo ndogo kama kulima na madawa ya kupulizia zabibu zao. Hivyo naamini kabisa kwamba kwa uwepo huu wa sisi kama viongozi wa wawakilishi wa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tutaendelea kuhamasisha kwa vijana, wazee na wakina mama waendelee kujua kwamba rais yupo kwa ajili yao na sisi tupo kwa ajili ya kumwakilisha rais, na lazima tuyaseme haya mbele ya wananchi waweze kujua kwamba ni mchango gani rais ame.
Naye Crispin Kapinga, afisa uendelezaji biashara kupitia shirika la kuhudumia viwanda vidogo vidogo SIDO, amewaomba wananchi wasijifiche kuzalisha biashara zao.
Lakini pia katika hili soko huru la Afrika, kama serikali imeshafanya sehemu yake, lakini sehemu iliyobakia sisi wananchi, sisi wenye viwanda tunafanyaje? Lakini kupitia SIDO ni sehemu pekee ambayo ni moja ya sehemu pekee ambayo inaweza ikawasaidia wajasiriamali katika kuboresha bidhaa zao ili waweze kusafirisha nje ya nchi, lakini pia ili waweze kuwaunganisha na wateja mbalimbali ambao wanaweza wakafikiwa nje ya Tanzania kwa ajili ya kutimiza malengo.
Naye mwakilishi wa wakulima wa zabibu kutoka kijiji cha Handali, Julius Meshaki, ameiomba serikali kuwawezesha wamiliki wa viwanda vidogo vidogo ili waweze kuwalipa wakulima kwa wakati.
Kwa sababu wakulima ukienda kwenye mashamba wanahangaika, zabibu ni ngumu kuitoa mpaka ikaitwa tunda ni kazi. Pili, tulikuwa tunaomba kama inawezekana serikali hata bei tuongezee, kwa sababu bei tunayopewa ni ndogo. Sawa bwana, bei tunayopewa ni ndogo na zabibu ina thamani. Sawa bwana. Kwa mfano zabibu ukiangalia thamani ya zabibu ya wine watu wanaokunywa, wine ina thamani kupita hela tunayolipwa. Sawa bwana. Kwa hiyo sisi tulikuwa tunaomba serikali ya mama yetu, sawa bwana, kama inawezekana watusaidie. Watusaidie, watuongezee bei, kwa sababu wanakuambia Dodoma ni zao ambalo ni la peke yake. Tanzania nzima inalima mkoa wa Dodoma tu. Sawa bwana. Sasa kwa nini isiwe na thamani? Sasa kwa uthamani ule tulikuwa naomba kama serikali watusaidie.
Manase Madelemu, Sema TV.